Sajda ziko aina mbili. Kumsujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu inakuwa ni ibada na haijuzu na ni haramu. Ikiwa unamsujudia huyo na yeye lengo lako unamsujudia huyo huyo huyo, hiyo inakuwa shirki. Lakini ikiwa unasujudu unamsujudia Mwenyezi Mungu, hiyo si shirki, hiyo ni tauhid. Na kuna hali ya tatu ya kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukuamrisha sujudia fulani. Akikuamrisha umsujudie fulani, hiyo sijda itakuwa ni sijda ya huyo mtu ama itakuwa ni sijda ya Mwenyezi Mungu? Haitakuwa ya huyo mtu. Kwa sababu nini? Unamtii Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo sijda ni ya Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Sio tu kwamba unamsujudia huyo kwa ajili yake, unamsujudia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndio amekuamrisha. Na ndio hiyo sio shirki. Na hiyo sasa ndio hiyo shetani aliamrishwa, alipoamrishwa pamoja na malaika anasema sujudieni Adam. Yeye akakataa akasema siwezi kumsujudia. Na sababu yake si ati kwamba ati ni shirki, la, yeye toa dalili yake aliyotoa, alisema ya kwamba khalaktani min narin au ana khairun minhu, mimi ni bora kumliko, kwa hivyo mimi siwezi kumsujudia mtu ambaye mimi ni bora zaidi. Khairu minhu khalaktani min narin wa khalaktahu min tin, umemuumba kwa udongo na moto ni mzuri, si moto unachoma. Kwa hivyo moto ni bora kuliko nini? Udongo. Hivyo ndio alikuwa akifikiria, hiyo ndio mentality yake ambayo alikuwa na hiyo fikra zake za kimakosa. Na alisahau ya kwamba udongo una sifa ambazo moto hauna. Wewe ukiweka kwenye udongo kitu ukikihifadhi utapata kimetoa hata zaidi. Angalia ukiweka mbegu ndani ya mchanga, si itatoa kitu, itahifadhika na itatoa nini? Mmea. Hebu weka moto, uweke hiyo mbegu ndani ya moto, hakuna kitu tabaki nacho, itachoma. Sasa katika uaminifu ni moto au ni mchanga mwaminifu zaidi? Moto si mwaminifu, yani ikiwa tunaangalia uzuri na sifa za. Sasa yeye alisema yeye ndio bora zaidi, si akakataa kusujudia. Ona. Sasa Mwenyezi Mungu hata yeye alikuwa alimwambia Mwenyezi Mungu kulingana na vile inanukuliwa, alisema ya kwamba Mwenyezi Mungu nisamehe nisisujudu hii sijida moja, lakini nisimsujudie huyu, niko tayari nitakusujudia sijida ambaye hujawahi ona, yani mimi wewe Mwenyezi Mungu nitakusujudia wewe, sitasujudia, nisamehe tu kwa hii. Akamwambia Mwenyezi Mungu, sitaki kuabudiwa ila kwa njia ile mimi nachagua, sio wewe ndio unichagulie vile mimi nitaabudiwa. Sasa lazima upitie kwa wali wangu wa khalifa na khalifa wangu, Huyu khalifa ambaye ni Adam. Inni jailun fil ardhi khalifa. Mwenyezi Mungu anasema nitamjalia katika ardhi, nitaweka khalifa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema upitie huyu khalifa ndio unifikie, sio upitie vile unajitakia. Yani madhumuni ya riwaya ni kwamba la ubadu haithu illa haithu uridu, kitu kama hicho maneno ya yani mimi siabudiwi au sikubali kuabudiwa isipokuwa kwa njia ile ambayo mimi ndio nachagua, sio wewe unachagua. Sasa yeye alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu yeye ndio achague, anataka hii sajida lakini hataki hii sajida nyingine. Sajida hii nyingine yani maana yake nini? Hiyo ni symbol. Sajida ya Adam yani ni utiifu. Msujudie Adam yani mtii. Kwa hivyo malaika wote waliambiwa msujudie Adam, wamtii Adam yani. Na yeye alijua hili jambo, ya ndio sababu wanasema ya kwamba mimi sitaki kumsujudia, siwezi, mimi ni bora kumliko, yani yeye ndio anatakana kunitii, sio mimi nimtii. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Tufike hapo. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma kun li waliyika al-hujjati ibn al-Hasan.